Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, nimeandaa video hii hasa kwa wale watumishi wa umma ambao wanatumia mfumo wa ESS. Kuna mambo muhimu kama manne au matano ambayo mtumiaji wa mfumo wa ESS unapaswa kuyazingatia. Jambo la kwanza, pindi utakapokuwa umeweza kuingia kwenye mfumo wako wa ESS kwa hadi sasa, mfano leo tarehe 8 mwezi wa pili 2024, hakikisha mfumo wako una hizi moduli. Moduli ya kwanza ni PEPMIS module, ya pili ni transfer module, ya tatu e-loan module, ya nne my profile na ya tano salary slip. Tutajuzana kama kutakuwa na nyingine zitakuwa zinaongezeka, mtakuwa mnaona kwa kadri mtapokuwa mnatumia. Kwa hiyo kwa sasa hakikisha unakuwa na hizo moduli. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana wewe kama mtumishi ni kuikagua profaili yako kama imekamilika. Kivipi? Maana yake utakuja kwenye hizi moduli, utakuja hapa kwenye my profile. Ukishafika hapa utakliki. Baada ya kukliki itafunguka profile yako kama unavyoiona hapa. Sasa kwenye hii profile unatakiwa kuangalia nini? Maana yake unavyoendelea kutumia mfumo wako wa ESS, inatakiwa taarifa zako ziwe sahihi kwenye hiyo profile. Na maana kama profile yako ina changamoto, basi utapaswa hizo taarifa zako uzibadilishe. Kwa nini nasema hivyo? Mfano, kwenye profile yako kuna taarifa zifuatazo. Utakutana na jina lako, utakutana na organization yako, utakutana na designation yako, utakutana na department uliopo, workstation uliopo, section yako, tarehe ya kuajiriwa, tarehe ya kuthibitishwa, sio tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya kustafu, mawasiliano yako. Namaanisha nini? Nikianza na mawasiliano yako, unapotumia mfumo wa uhamisho, yani ile moduli ya transfer, maana yake kuna aina mbili za uhamisho, aidha uhamisho wa normal, yani kwa kawaida wewe mwenyewe au kubadilishana. Sasa pia kwenye kubadilishana, unavyoomba ile on exchange request, maana yake taarifa zako kuna mtu ataziona kule ambaye atahitaji kubadilishana na wewe. Kwa hiyo mawasiliano atayatumia kukutafuta wewe. Kwa hiyo kitokezi contact haziko hewani, maana yake utakuwa unapishana na mengi. Vile vile mawasiliano ni mawasiliano tu, hata mwajiri wako anaweza akahitaji kukutafuta wewe akatumia hizo contact zilizopo kwenye hiyo profile kukutafuta. Kwa hiyo kifupi, uelewe umuhimu wa mawasiliano ukiwapo kazini. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili katika profile, tarehe yako ya kuzaliwa. Nafikiri hapo kila mtu anaelewa umuhimu wa tarehe ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama iko tofauti, nitakwambia nini cha kufanya. Vile vile kama tarehe ya kuzaliwa iko sahihi, maana yake automatic tarehe ya kustafu nayo itakuwa sahihi. Maana kustafu nachopiga hesabu make ni ile miaka 60 kwa baadhi ya watumishi, na wengine inategemea na idara uliopo kwamba mnastaafu kwa muda gani, lakini sio tatizo sana. Tatizo endapo kama tarehe ya kuzaliwa itakuwa imekosewa. Vile vile tarehe yako ya ajira, kagua tarehe yako ya ajira kwamba iko sahihi kwenye mfumo wa ESS. Sasa inaweza kaa kichwani mwako hujui tarehe uliajiriwa tarehe ngapi, aidha kwa mambo mengi au kusahau. Basi tarehe ya ajira utaikuta kwenye ile barua yako ya ajira pale, utaikuta na utaifananisha, je, ni sawa na ilivyo kwenye mfumo wa ESS. Vile vile tarehe ya kuthibitishwa, maana kwenye ile barua yako ya kuthibitishwa kazini utaikuta tarehe ya kuthibitishwa. Je, utakompare na ile kwenye mfumo, je, iko sawa? Haya, workstation ni kituo chako. Hapa nitoe tu mfano, unaposema workstation kwa walimu inaweza kuwa ni shule yako. Angalia hiyo shule uliopo iko sawa. Kama ni madaktari utajua wewe kituo chako ni wapi, kwa utaweka pale kituo chako cha kazi.
Department, upo kazi yako upo department gani? Kwa mfano mimi nipo department ya secondary education, wengine wale primary watakuwa ni primary education na kadhalika. Section gani? Section ya academic. Kwa hiyo utaangalia hivyo vitu. Designation maana yake, unaposema designation maana yake nafikiri hapo utaangalia, nitakwambia kwa nini wanaweka umuhimu hizo designation na nini. Sawa. Alafu organization yako, maana yake organization yake ni hiyo halmashauri, inategemea na wewe unafanyia kazi sehemu gani. Kwa hivyo vitu ni muhimu. Kwa nini nasema ni muhimu? Mfano, kwa sasa watumishi wengi wanajaza hii PEPMIS moduli, hizi task na subtask. Sasa ikitokea hizi taarifa haziko sahihi pale kwenye kuseti supervisor, yanatokea matatizo mengi. Yani kwanza supervisor hata ukimseti supervisor, unaweza ukamseti supervisor, lakini ikitokea hizi taarifa zikapishana na supervisor wako, yani taarifa ziko nazo supervisor ni tofauti na za kwako, tayari yule supervisor hawezi kukuona kwenye management ya hizo shughuli nyingine. Imetokea changamoto nyingi nyingi, unakuta mtu anasema nimetuma subtask lakini supervisor yangu hazioni. Tatizo moja hapo ni hilo, na nitaongeza tatizo lingine ambalo hapa itaonyesha my profile, itaonyesha dependents. Market dependent market ni wategemezi. Kwa hiyo kwa wengi hapa hawajajazia hizi dependent na next of kin. Ila ikitokea kama amekujazia, utaangalia je, hao dependent ni sahihi, next of kin ni sahihi. Vile vile hapa kwenye education, maana ni level of education. Ukigonga hapa itakuonyesha kwamba wewe ni elimu gani, either diploma, degree, form 6 au na nini na nini. Kwa hiyo utaangalia je, hii education iliyowekewa hapo ni sahihi. Mfano unakuta mtu ni degree lakini amejaziwa diploma kama unavyoona, au yeye ni degree amejaziwa certificate. Kwa hivyo vitu mtaviangalia. Cha mwisho kwa walimu utakutana hapa na teaching subject. Angalia masomo uliyojaziwa ni ya kwako kweli. Inaweza kuwa ni mwalimu wa physics umejaziwa Kiswahili au na nini. Kwa vitu kama hivyo nakuwa vikagua, je, viko sawa? Kwa madaktari nafikiri utaona vile vyeo vyao kwamba ni nani, si laini, su nini, su nini, wanajua wenyewe kulingana na section yako unayofanyia kazi na nini. Kwa hapo utakuwa unaangalia. Kwa hii utaionaje vidoti ili kugonga vidoti ili uione hii profile, manake utaiona baada ya kugonga ile profile. Kwa ukigonga hapo utakutana na hivyo vitu, ukigusa hapo utaona hivyo vitu teaching subject na nini. Sasa hivi vitu nani anayerekebisha? Wala usiumize akili wala nini kama viko haviko sahihi. Wasiliana na afisa utumishi wako au IT wako wa wilaya na umueleze changamoto na zitazirekebisha. Hilo ni jambo la pili ambalo limebeba vitu vingi ndani yake. Jambo la tatu, sio nitakuwa la mwisho na nini, ngoja niseme sio jambo la tatu. Hili jambo la tatu naomba unisikilize kwa umakini. Nitazungumzia issue ya security, usalama. Naposema usalama namaanisha nini? Najua watu wengi hawapo aware sana na haya mambo ya kimitandao. Sasa nikizungumzia usalama nazungumzia nini? Nazungumzia moja kwa moja niende kwenye swala la password au nywila zenu. Mmezoea, mnaenda mnawapa watu wanafanyia kazi, wengine hamwajui au vipi? Sasa mimi ushauri wangu, ninatengeneza video hizi nyingi na kuzituma ili kila mtu aweze kutumia mifumo yeye mwenyewe, sio aagize mtu. Sasa hivi ni nini naongea hivi? Namaanisha kwamba hizi password zetu ni hatari kuwapa watu. Tuna wengine madiki kuwapa watu ambao hata hamwajui hata kwa uso. Sasa hii ni hatari hatari sana, kwa sababu mtu anaweza kuingia kwenye mfumo wako akafanya chochote kile, na huwezi kumlaumu mtu kwa sababu kwanza kesi ya kwanza tutaukamata wewe, password yako ulimpaje? Kwa maana yake hata ukienda kushtaki, cha kwanza ni wewe unaye utakayekamatwa kwanza, ilikuwaje ukampa password yako? Sasa najua tumeshafanya makosa mengi kama hayo. Usiumize akili, relax. Cha kufanya, nenda ka change password yako sasa hivi ninavyokuambia, change. Kama ulishafanya kosa kama ile, weka password nyingine ambayo utatumia wewe mwenyewe. Kama unataka mtu akufanyia kazi, jitahidi ujifunze kufanya hivi vitu, uelewe mwenyewe. Na Kwa msaada zaidi, fuatilia video zetu nyingi tumeziposti Ushindi Online Solution, zitakusaidia kujifunza, na kama kutakuwa na changamoto yoyote dondosha comment, kama ulivyodondosha comment kuomba somo hili, masomo mbalimbali mnaendelea kuomba kwamba tuwaelekeze, basi dondosha comment, tutakuelekeza na utafanya wewe mwenyewe kwa usalama zaidi. Kumbuka hii mifumo yenu saizi ya ESS ina vitu vingi humu ndani. Kuna namna ya kuomba mikopo online. Sasa unaweza ukashangaa mtu akakukomesha tu, akaingia ka process mkopo, hata kama atashindwa kuchukua yeye mkopo, akienda kukomesha utajikuta mtu wote utakuja kupata tu message kwamba ombi lako la mkopo limethibitishwa, hela imeingizwa kwenye akaunti yako. Sawa, hela imeingizwa, ulipanga? Maki mtu kashakukomoa hapa. Kwa hiyo tujitahidi tu change hizo password zetu ziwe siri. Na kingine, tumezoea tunaziandika zile password kwenye notebook, tena mtu anaandika kwenye notebook anaandika check number na password. Akitokea muuni anachukua anaenda kufanyia kazi anazozijua yeye. Kingine, to avoid kusave password kwenye hizo simu zetu. Yaani mtu anasave password kwenye simu. Hiyo ni chanzo kimojawapo tena cha kutokuwa salama kwenye hizi akaunti zetu. Password inatakiwa ujue kichwani na ujue wewe tu mwenyewe na sio kwenye simu. Kwa sababu unavyosave zile credential kwenye simu, mtu akija akashika simu yako moja kwa moja ataingia kwenye akaunti yako na kufanya anachotaka anachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni mzuie sana na nini. Njia mojawapo ya kuzuia hivyo vitu kama hivyo, kama umesave credential kwenye hizo simu zenu, njia ni moja, badilisha password kwa sasa, au hizo simu zenu mtu asiweze kuzifikia kwa urahisi. Yaani mtu asije akaingia, kwa unakuta simu nyingine hazina lock. Mtu akifika papo anafungua Chrome faster, anakuja back akiingia anakuta na ESS account iko on, anafanya chochote anachojisikia. Kwa vitu kama hivyo jitahidini kuviepuka. Nafikiri nitakuwa nawapa update mbalimbali, ila kwa masomo zaidi subscribe channel yetu, share video zetu, wengine wasiingiliwe. Asante sana.